Miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanafanya kazi kwa 100% kwa maslahi ya timu, basi huwezi kuacha kulitaja jina la Crescentius Magori. Huwaga mimi namuita jasusi wa Msimbazi. Amewahi kuhudumu kwenye nafasi kadha wa kadha, amewahi pia kuwa CEO wa klabu hiyo, lakini pia licha ya kwamba aliwahi kuwa nje ya uongozi, ila hakuwahi kuwa miongoni mwa watu wenye msaada mkubwa kwenye klabu ya Simba Sports Club. Heshima kwake kwa sababu amekuwa akifanya kila jambo kwa maslahi mapana ya klabu. Hatimaye Crescentius Magori aliamua kulivalia njuga sakata la Kibu Denis na kuamua kumtimbia moja kwa moja huko nchini Norway, ambapo inadaiwa Kibu Denis ndipo ambapo yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakamilisha uhamisho wake wa kutoka Simba kuelekea kwenye klabu hiyo ambayo inashiriki ligi kuu, ambayo mpaka dakika hii haijatajwa ni klabu gani. Lakini pia baada ya Kibu Denis kukutana uso kwa uso na Crescentius Magori, kumradhi, ameamua sasa kufanya yale ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuwa na umuhimu kwake, lakini pia hata kwa maslahi ya taifa, kwa maana yeye ni mchezaji ambaye anategemewa kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao tayari walishawahi kuwa kwenye sehemu ya furaha ya kikosi cha Simba kwenye nyakati ambazo hazikuwa nzuri, lakini pia hata zilivyokuwa nzuri. Hatimaye tunaweza tukasema sasa Kibu Denis ameamua kushusha mapanga chini kwa kile ambacho kinachodaiwa kuigomea Simba kurejea kwenye mazoezi, lakini sasa hivi kila kitu kiko sawa na tunavyoongea tayari Kibu Denis kupitia wakala wake na mwanasheria wake pia kiujumla wameshaandaa statement maalum ya kuomba radhi wana Simba, lakini pia na taifa kiujumla, kwa sababu ikumbukwe, ukiacha ya kwamba Kibu Denis ni mchezaji wa Simba, lakini bado pia ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo kile ambacho kinatokea kwa upande wake kinakuwa hakina afya kwenye soka la Tanzania. Maoni yako ni kwenye comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usahau kusubscribe channel hii unapenda sana, na asante kunisikiliza pia. Bye bye.